Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini dunia licha ya kwamba inaharibiwa na binadamu inaendelea kuproduce chakula? Umeshawahi kujiuliza kwa nini hata kama mabomu za nuclear zilipigwa, bomu za kiatomiki zilipigwa katika Hiroshima na Nagasaki, bado mpaka leo watu wanakaa hapo? Umeshawahi kujiuliza pamoja na kwamba binadamu wanaendelea kukata miti na dunia ikaendelea kuharibika, kwa nini mpaka leo dunia inakubali ardhi inaendelea kukubali kuproduce chakula, kutoa mazao ili kwamba binadamu wapate kutumia? Ninadhani kwa upande wangu ni kwa sababu iliumbwa ili ipokee binadamu na iwatunze. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, ikiwa wewe ni mpendelevu wa kusoma Biblia, kwetu sisi katika imani yetu ya Ukristo, unaweza ukagundua kwamba Mungu alipoiumba dunia ilikuwa na kazi moja, ni kuhudumia binadamu. Yaani ni kupokea huduma pia kwa binadamu. Shughuli ni mbili. Moja ni binadamu aishughulikie, pili ni ayo kwa safari yake ihudumie binadamu. Katika safari yako ya mafanikio una kazi mbili kubwa ambazo lazima uzifanye ili kwamba upate kufikia kilele cha kile unachokitarajia. Kitu cha kwanza ambacho lazima ukifanye ni huduma. Hudumia, alafu baadaye uhudumiwe. Dunia yetu hii imejawa na watu ambao tunaishia tu kusema kwa midomo, tunazungumza sana, tunazungumza ninataka kufanikiwa, ninataka baada ya miaka 5 ijayo niwe mtu fulani. Ni vizuri, lakini ukiangalia sana, licha ya kwamba tunaendelea kuzungumza hivyo, huduma tunazozitoa bado zingali mbovu, bado zingali changa sana. Hatujikite sana katika kuhudumia, tunajikita sana katika kuhudumiwa. Ndio maana utakuta kwamba wale wanaotoa ndio wanaopokea zaidi. Na kanuni hii hata kwenye maandiko matakatifu iko dhahiri ya kwamba mkono unaotoa siku zote uko juu ya mkono unaopokea. Dunia hii na ardhi hii inaendelea kuwa na ile mshikamano ya ukubwa kwa sababu inaendelea kutoa. Inatoa mimea, inatoa aina zote za huduma ambazo unazihitaji. Kwako pia ndiyo maana unaihudumia kwa safari yako, kwa kupanda miti, kwa kupanda mimea, kwa kupanda na kuhakikisha ya kwamba unaiweka iwe vizuri, isije ikapoteza rutuba yake. Sasa sikilizeni, ninataka ujue ya kwamba kadiri utakavyofanya huduma ndivyo utakavyohudumiwa. Usitarajie kuhudumiwa pale ambapo haujahudumia. Ni kwa kuhudumia wengine ndipo wewe utapanda. Sasa huduma sasa utakayoitoa ni huduma gani? Ni huduma inayoendana na kile unachotarajia kwamba unataka kuwa. Usipofanya hivyo, utaendelea kuhudumia watu katika kile ambacho hakiendani na malengo yako. Watu wanahitaji huduma tofauti tofauti duniani, na ndio maana Mungu mwenyewe kawapatia binadamu vipaji tofauti. Kila kipaji ulicho nacho ni zawadi kubwa ya utajiri ulio ndani yako na ambao Mungu mwenyewe amewekeza ndani yako. Usipokuwa makini kutoa ile huduma, kipaji kitabaki ndani yako, na hivyo hakitakufaidia kwanza wewe, pili hakitawafaidia wale wanaokuzunguka. Kuhusu huduma tunayoipokea, tunapokea huduma mbalimbali kutoka kwa watu. Huduma zingine huwa tunazisusia tu, hatuzitaki wala hatujazihitaji, ila zipo kwa kila mmoja wetu, zipo. Unaweza ukaamua kuichukua ile huduma au kuikataa. Walimu wako wengi, ila wote hawatoi masomo sawa sawa. Ndio maana unachagua somo fulani ndilo ninalolihitaji, sijahitaji somo fulani, ninalolihitaji ni hili. Wanaotaka kuwa mafundi wanasomea ufundi, wanaotaka kuwa manesi wanasomea unesi, wanaotaka kuwa mainjinia wanasomea uinjinia. Kila mmoja sawasawa na nini? Sawasawa na kile anachotaka ahudumiwe. Wanaotaka bidhaa za biashara wanazitafuta, wanaotaka bidhaa za ujenzi wanazitafuta. Kila mmoja kulingana na huduma anayoihitaji. Katika dunia hii tunategemeana. Wewe unanitegemea na mimi pia ninakutegemea. Ili uone kwamba ninakutegemea ni kwamba kama wewe haungekuwepo singetoa masomo haya, singeingia YouTube kama wewe haungekuwepo, kwa sababu usipo ni follow na kusubscribe pengine nitakata tamaa na kusema mbona watu hawaongezeki? Ndio maana ninakuhitaji wewe, lakini pia na wewe kwa sababu unahitaji elimu, ndio maana unataka ufuate kitu kutoka kwangu. Vyote hivi vinafanyika kwa kutegemeana, kwa sababu ndivyo binadamu Tulivyoumbwa. Mpendwa wangu, ili ufanikiwe unahitaji mambo mawili makuu: kuhudumu na kuhudumiwa. Sijui wewe unataka kuhudumia watu katika nyanja gani, ila mimi nitakusihi uangalie kipaji chako kikuu ukifanyie kazi, ili kwamba upate kuwahudumia wale wanaohitaji ile huduma kutoka kwako. Lakini pia iangalie huduma unayoihitaji, si kila huduma ambayo itakuja. Ndio maana hausomi kila kitabu, ndio maana haufuate kila sauti ya audio, haufuate kila nyimbo, hauangalie kila video, hauangalii chochote kile ambacho hakiendani na kile unachokihitaji kama vile huduma. Wewe mbeba maono na mbeba ndoto, lazima ujue ya kwamba una vile vitu viwili ambavyo lazima uvifanyie kazi. Nitafurahi sana kusoma kwenye comment. Usahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.